Kwa mengi, subscribe tafadhali.
London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Emmanuel Macron aahidi kuiunganisha Ufaransa baada ya kumshinda mpinzani wake wa mrengo wa kulia Marine Le Pen kwenye uchaguzi wa urais wa Ufaransa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani akutana na rais wa Ukraine, ujumbe wa kwanza mzito wa Marekani kwenda Ukraine tangu vita kuanza. Tunavyoadhimisha siku ya malaria duniani, tutatazama ugonjwa unaoua watu wengi zaidi barani Afrika ambao unaonekana kusahaulika.
Sasa hivi sisi ni pamoja ni katika nchi chache sana Afrika ambayo tumefikia kiwango cha kuwa na malaria chini ya 1%.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Emmanuel Macron huyu hapa ameahidi kuileta Ufaransa pamoja na kuwa rais wa wote baada ya kuchaguliwa kuiongoza Ufaransa tena kwa awamu ya pili. Ameibuka mshindi baada ya kumshinda mgombea mwenzake Marine Le Pen kwa asilimia 58 ya kura. Bwana Macron pia ndiye rais wa kwanza madarakani katika miaka 20 kuchaguliwa katika muhula wa pili. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Ufaransa imeamua kumchagua mtu wanayemfahamu zaidi, na usiku wa jana Emmanuel Macron alichagua eneo la mnara wa Eiffel Tower kutoa hotuba yake, ambapo alijaribu kutoonyesha furaha alionayo juu ya ushindi wake.
Rafiki zangu, inatupasa tuwe wakarimu na watu wenye heshima kwa sababu nchi yetu imejawa na wasiwasi pamoja na mgawanyiko. Kwa hiyo itatubidi tuwe na nguvu, lakini hakuna mtu atakayetengwa.
Hii inamaanisha kuenda njia sawa na kiongozi anayeunga mkono Umoja wa Ulaya ambaye anadai kuwepo kwa mageuzi ya kiuchumi.
Hakuwa mtu wa kwanza niliyemtaka, lakini katika raundi ya pili hicho ndicho nilichokitaka.
Je, Ufaransa inahisi kuna mgawanyiko?
Nafanya kazi mjini Paris, lakini naishi mbali sana kutoka hapa, kwa hiyo naona wazi jinsi miji midogo inavyompenda Marine Le Pen.
Kwa hiyo ni miaka 5 mingine ya Emmanuel Macron. Ni biashara kama kawaida, hilo halina uhakika. Usiku wa jana alikubali mgawanyiko uliopo ndani ya jamii ya Wafaransa na kuahidi kukabiliana nayo na kuwa rais wa wote. Pengine ni changamoto kubwa ya kisiasa. Hakuwa karibu na ushindi, lakini Marine Le Pen amepata kura nyingi za mrengo wa kulia na kugusia katika masuala makubwa kuhusu uhamiaji, gharama za juu za bidhaa na jamii zinazohisi kutengwa. Katika eneo la bunge lake kaskazini mwa Ufaransa, wafuasi hao wa Le Pen walikuwa wamekata tamaa.
Na hapa kutokupiga kura tena. Sina fedha nyingi zilizobaki, zipo chache za kunitosheleza kidogo tu. Hatuna chochote tulichobaki nacho. Macron yupo kwa ajili ya matajiri tu.
Najisikia vibaya sana. Miaka 5 inayokuja hali itakuwa ngumu sana hapa Nord-Pas-de-Calais.
Kitu kingine kinachotishia ushindi wa Macron ni jinsi gani watu milioni 3 wamepiga kura iliyoharibika au kutojaza fomu, huku idadi ya wapiga kura waliojitokeza ikiwa ya chini zaidi tangu miaka ya 60. Ufaransa imeamua kutobadilisha rais wake, lakini nchi hii haipigi hatua kwa pamoja kama ilivyokuwa hapo awali. Elizabeth Kazibure, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Ufaransa unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, taarifa za uchaguzi huo wa Ufaransa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umetaka uchunguzi ufanyike kuhusiana na mauaji ya watu wasiopungua 168 kwenye mapigano katika eneo la Darfur nchini Sudan. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Volker Perthes amelaani ghasia zilizotokea kwenye mkoa wa Krink, Darfur Magharibi, ambapo nyumba zimechomwa moto, hospitali kushambuliwa na uporaji mali kufanyika. Takriban watu 100 wamejeruhiwa.
Shirika la Afya Duniani limesema limetambua zaidi ya watu 100 ambao walipata virusi vya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika hilo limesema watu hao wanatazamwa kwa karibu kama wataonyesha dalili zozote na chanjo itaanza siku chache zijazo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepata milipuko 14 ya Ebola ambayo imesababisha vifo vya maelfu ya watu. Israel imesema imeshambulia maeneo kusini mwa Lebanon baada ya bomu kuvurumishwa kutokea huko kwenda Israel. Jeshi la Israel limesema bomu hilo lilitua kwenye eneo la wazi na halikusababisha madhara yoyote. Tukio hili linakuja wakati mvutano ukiendelea kuongezeka kuhusiana na makabiliano katika msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Wiki iliyopita mabomu kadhaa yalirushwa kutoka Gaza kwenda Israel. Na zaidi ya raia milioni 5.2 wamekimbia nchi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine miezi miwili iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Raia 45,000 wamejiunga katika mapigano. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Marekani anataka kushuhudia Urusi ikidhoofishwa ili isiweze kufanya aina ya vitu ilivyovifanya wakati kuivamia Ukraine. Lloyd Austin pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wamepanda treni hadi Kiev kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Antony Blinken anasema Urusi inashindwa kufikia malengo yake ya vita na ametangaza msaada zaidi wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 700 wa kuisaidia Ukraine. Wajumbe wa kibalozi wa Marekani wataanza kurejea Ukraine wiki hii. Ni miezi miwili sasa tangu majeshi ya Urusi yalipoanza kuivamia Ukraine. Na katika salamu zake za Pasaka, Rais Zelensky amesema anaamini nchi yake itaibuka na ushindi na kwamba uhuru wa Ukraine utahifadhiwa. Wakati huo huo, mapigano makali yameendelea mashariki na kusini mwa Ukraine, huku majeshi ya Urusi yakishambulia tena kwa mabomu makampuni makubwa ya vyuma katika mji huu wa Mariupol, ambapo wapiganaji wa Ukraine na raia wamejizatiti. Mbele zaidi kuelekea upande wa magharibi mjini Odessa, ambako Urusi ilifanya mashambulio yake siku ya Jumamosi. Mwandishi wa BBC Caroline Davis amekuwa akizungumza na mtu mmoja aitwaye Yuri Glodan ambaye amepoteza mke na mtoto wake mchanga wa kike mwenye umri wa miezi 3. Chama Omar Matata anatusimulia zaidi.
Kira mwenye umri wa miezi 3 ndiyo kwanza alikuwa anajifunza kucheka. Katika maisha yake mafupi, muda mwingi ameishi katika kitisho cha vita. Lakini katika nyumba yao mjini Odessa, familia yake ilifikiri ilikuwa salama, kumbe ilikosea. Jana jengo lao lilishambuliwa na kombora la Kirusi. Kira, mama yake Valeria na bibi yake Ludmila waliuawa. Baba yake Yuri alinusurika tu kwa sababu alitoka kwenda dukani. Hii leo miongoni mwa wakazi wanaookoa kile wakiwezacho tulimpata Yuri.
Я сегодня пришел собрать, ну, в квартире увидеть, может быть, найти какие-то там вещи, которые там были важны для Леры.
Nilikuja kukusanya vitu vilivyokuwa muhimu kwa mke wangu. Alikuwa na paketi za sukari kutoka kila sehemu. Kila kitu ndani ya nyumba kimekuwa takataka na vitatupwa. Nataka kuvihifadhi kwa ajili ya kumbukumbu zangu.
Там некоторые вещи там свои забрать, потому что вчера нам не удалось ничего.
Valeria na Yuri wameishi pamoja kwa miaka 9. Simu hii imejaa video na picha zao.
А какой она была мамой, вы даже не представляете.
Alikuwa mama kweli, rafiki mwenye maadili bora zaidi.
Ну,
Haitowezekana kwangu kumpata mtu mwingine tena kama Valeria.
действительно, это мать,
Alikuwa mwanamke barabara.
это подруга, это дочка, ну, с самыми лучшими качествами.
Mtu aina hiyo ungeweza kupewa mara moja tu maishani, na ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Я действительно, я не представляю, ну,
Hata saa 24 hazijamalizika tangu shambulio kufanyika, lakini Yuri anasema anataka kuzungumza, anatumai kuna mabadiliko yatatokea.
мир просто перед глазами, он вчера просто умер, он был убит российской ракетой.
Maisha yangu yalimalizika kabisa, yaliuawa na kombora la Kirusi. Na kwa bahati mbaya, sio tu familia yangu imo katika hali hii, ni huzuni ya Ukraine na ya ustaarabu wetu wote.
Как бы, и я же говорю, к сожалению, не одна моя семья такая. И
Kitu kimojawapo Yuri amekipata ndani ya nyumba yake ni mfuko wa nepi. Anatukabidhi huku tukiondoka. Tafadhali zipelekeni kwa taasisi ya sadaka, anasema. Sina haja nazo sasa. Chamomari Matata, BBC.
Na matangazo yetu kumbuka, unaweza kuyapata kupitia YouTube na pia Facebook mubashara kabisa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Malaria ni chanzo kikubwa cha maradhi na vifo miongoni mwa watoto kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini je, tatizo hili linaweza kutatuliwa kwa kuwa na nyumba kama hii na zenye mazingira mazuri? Watafiti katika mkoa wa Mtwara nchini Tanzania wamekuwa wakijaribu kuangalia hilo. Wametengeneza nyumba za kisasa na tofauti ambazo wanaamini zitapunguza ugonjwa wa malaria kwa kiasi kikubwa. Wazir Khamsin anatueleza zaidi.
Katika kijiji hiki kusini mwa Tanzania kuna majengo ambayo hayafanani na maeneo mengine katika eneo hili.
Unaonaje sasa?
Majengo haya mapya yamejengwa kwa lengo la kupambana na ugonjwa kama malaria. Familia hii inahama kutoka kwenye nyumba yao walioizoea na kuingia katika nyumba mpya.
Na sasa tunataka kulala juu, tuna furaha sana kwa sababu hatujalala nyumba yetu hii.
Watafiti wamegundua katika kanda hii kuwa thuluthi moja ya watoto wanaugua ugonjwa wa malaria. Kundi la watafiti kutoka Tanzania, Uingereza na Denmark walitaka kutambua kama mazingira mazuri ya nyumba yanaweza kusaidia hali. Kwa kawaida, nyumba za asili hazina nafasi nzuri ya hewa. Hii ina maana watu hawatumii vyandarua kutokana na hali ya joto, na mbu huvutiwa na pumzi tunazovuta zaidi. Kwa hiyo wakishirikiana na kampuni ya usanifu majengo kutoka Denmark walijenga nyumba ambazo zitakuwa kero kwa mbu. Zinajulikana kama nyumba za nyota, lakini zinapambana vipi na ugonjwa wa malaria? Kwanza ni jengo la ghorofa mbili, na hii ni kwa sababu mbu wanakuwa karibu na ardhi zaidi.
Very light, they can be blown by the wind.
Mbu ni wepesi, wanaweza kupeperushwa na upepo, lakini pia wanaweza kuliwa na popo wakiwa juu. Sasa vyumba vya kulala vya hizi nyumba viko juu kiasi kwamba ni vigumu kwa mbu kufika sehemu hiyo.
Nyumba zinaingiza hewa vizuri, kwa hiyo ndani kunakuwa na upepo mzuri pia.
If you have
Kukiwa na hewa safi na inazunguka vizuri, ina maana mtu anaweza kulala katika kitanda chake chandarua vizuri, kwa sababu hakuna joto kali.
Katika kipindi cha miaka 3 ijayo, familia hizi zitaangaliwa kwa karibu kuona kama malaria itapungua kwao ikilinganishwa na wale wanaoishi katika nyumba za asili. Kwa hatua za kwanza, watafiti waligundua kuwa ni 5% tu ya mbu waliopenya, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Wazir Khamsin, BBC.
Namna takwimu mpya zinahitajika ili kusaidia kupata utaratibu wa kukabiliana na malaria unaoendana na kinga kulingana na umri barani Afrika. Matibabu kwa watoto wachanga kwa sasa yanawalenga watoto walio na umri kati ya miezi 2 hadi 11 na chanzo inaelekezwa kwa watoto wenye umri wa miezi 5 hadi miaka 2, huku kinga hiyo ikikadiriwa kusalia mwilini kwa kipindi cha miaka 3 ikiwa watapata dozi 4. BBC imezungumza na baadhi ya viongozi wa sekta ya afya kutoka Afrika Mashariki katika mkutano wa wadau wa afya unaoendelea hapa London kuhusu malaria katika nchi zao. Kwanza kabisa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Fatma Mrisho anaeleza mafanikio ya Zanzibar kupambana na malaria.
Tumejitahidi sana kutumia njia zote ambazo zipo sasa hivi duniani za kupunguza malaria. Awali pole pole, lakini baadaye kwa kiwango kikubwa sana. Na tunafurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi sisi ni pamoja katika nchi chache sana Afrika ambayo tumefikia kiwango cha kuwa na malaria chini ya 1%. Na kutokana na hilo, vifo vinavyohusiana na malaria kwa watoto, lakini vile vile kwa mama wajawazito, kutokana na upungufu wa damu kumepungua kwa kiwango kikubwa sana.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar huyo Dr. Fatma Mrisho akizungumzia swala la upatikanaji wa chanjo ya malaria kwa nchi zinazoendelea. Dr. Charles Ayume, mwenyekiti wa kamati ya afya kutoka bunge la Uganda, anasema hata kama chanjo ya malaria imekwisha patikana, fedha za kununulia chanjo hiyo ni changamoto kwa nchi zinazoendelea.
Tumefahamu that WHO has confirmed iko malaria vaccine, but unajua kwa maneno ya vaccine pesa inakuwa kubwa.
So sisi sasa nchi ya Uganda sisi hawezi sema tunakwenda kamata pesa tuende tununue vaccine. Vaccine mingi inatoka kwa usaidizi ya hizi nchi ya mbalimbali. So bado tunaongoja itafika kwa parliament. Mimi na confirm that tutajaribu kutafuta hiyo pesa kwa maneno ya vaccine, lakini kwa sahii bado tunafanyisa ACT combination, namna representative ya Kenya alisema Lumaten na barrier methods, mosquito nets. Kwa sahii tumegawa about 100 million mosquito nets.
Ni Dr. Charles Ayume huyo. Matangazo yetu kumbuka ya radio unaweza kupata kuyasikia kupitia radio wa shirika asubuhi kwenye Amka na BBC, jioni kwenye Dira ya Dunia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Vilevile tupo katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Mamlaka ya kukabiliana na majanga nchini Nigeria, NEMA, inasema mazishi ya pamoja yametarajiwa leo kwa wale waliouawa katika mlipuko wa eneo la mafuta ghafi lisilo halali katika jimbo la kusini mashariki la Imo. Kiongozi wa operesheni Ifeanyi Naji anasema watu 110 wamethibitishwa kufariki dunia, akiwemo mwanamke mjamzito. Takriban watu 70 wamejeruhiwa. Mmiliki wa kiwanda hicho anasakwa na mamlaka. Bado haijulikani nini hasa kilisababisha mlipuko. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amelielezea tukio hili kama janga la kitaifa. Hii hapa taarifa ya Esther Kahumbi.
Kilichobakia hapa ni maiti baada ya moto mkali kulipua sehemu ya kusafisha mafuta ambayo iko kinyume cha sheria katika jimbo la Imo. Wafanyakazi wa dharura na jamaa wamekuwa wakitafuta watu katika kifusi, lakini wengi wamekata tamaa, huku miili ya wapendwa wao ikiwa imeungua kiasi cha kutotambulika.
Nakubaliana na serikali kuu na ya jimbo kuhusu mazishi ya pamoja. Kwa kweli hatuwezi kuwatambua, wamechomeka vibaya sana. Halafu tupulize dawa eneo lote hili ili kuzuia lolote kama vile mlipuko wa ugonjwa katika eneo hili.
Umaskini na ukosefu wa ajira umefanya maeneo kama haya yasiyo halali kuibuka, na mara nyingi matokeo yake yanakuwa ni hatari zaidi. Kwa wastani, Nigeria inapoteza mapipa 200,000 ya mafuta ghafi kila siku kwa sababu ya wizi kama huu. Hii ni zaidi ya 10% ya uzalishaji wa taifa nchini humo. Na licha ya kuwa taifa lenye mafuta kwa wingi zaidi barani Afrika, bado kuna uhaba wa mafuta nchini humo.
Na ndiyo sababu baadhi ya magari yalichomeka wakati wamiliki wakisubiri kuweka mafuta ambayo si halali katika sehemu hii. Rais wa Nigeria Buhari amesema juhudi zaidi zitafanyika katika kupambana na wenye vituo vya kuuza mafuta vilivyo kinyume na sheria, lakini wakosoaji wake wanasema mkasa kama huu sio wa kwanza na huenda usiwe wa mwisho kutokea. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, waombolezaji nchini Kenya wamekuwa wakitoa heshima zao za mwisho kwa rais wa tatu wa nchi hiyo Emilio Stanley Mwai Kibaki. Alifariki dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 90. Jeneza la Bwana Kibaki limesindikizwa na msafara wa kijeshi kwenda katika majengo ya bunge ambapo watu wataendelea kutoa salamu zao za mwisho na kuuaga mwili hadi siku ya Jumatano. Bendera zitaendelea kupepea nusu mlingoti na mazishi ya kitaifa yenye heshima zote za kijeshi yatafanyika siku ya Jumamosi. Mwandishi wetu Mercy Juma anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Mapema leo asubuhi, mwili wake aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki ulitolewa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee mjini Nairobi na kupitishwa katikati ya jiji kabla ya kufikishwa bungeni. Bungeni, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine wa nchi ndio walikuwa wa kwanza kutazama mwili na kutoa heshima zao. Kwa siku tatu kuanzia leo Jumatatu hadi Jumatano saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, Wakenya wamepewa fursa ya kufika hapa bungeni kutazama mwili wa aliyekuwa Rais Mwai Kibaki. Lakini kuna utaratibu ambao kila mmoja anafaa kufuata. Kwanza, kuna ulinzi mkali na kila mmoja anakaguliwa. Pili, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia kule ndani akiwa ameshika simu yake ya rununu mkononi. Hapo kesho tarehe 26 Jumanne, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua rasmi shughuli ya kutia saini kwenye vitabu vya kutoa risala za rambirambi. Vitabu hivi vitapatikana katika kaunti zote 47 humu nchini. Ijumaa, marehemu Mwai Kibaki atafanyiwa mazishi ya kiserikali yatakayofuata kanuni za kijeshi. Baadaye mwili wake utasafirishwa hadi kwake nyumbani Othaya, eneo la Nyeri kati ya Kenya, ambapo atazikwa siku ya Jumamosi. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Naam, vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia ambavyo vimeendelea kwa muda wa miezi 17 vimesababisha maelfu ya vifo na mamilioni ya watu wakiwa wanategemea misaada. Makubaliano kati ya serikali na waasi wa Tigray kuruhusu misaada ya kibinadamu inaelezwa kuwa ni hatua muhimu katika kupata suluhu, lakini tayari raia wengi wa Ethiopia wamejikuta katika hali ngumu kimaisha kutokana na vita. Katika mji wa kihistoria wa Lalibela, vita vile vile na janga la korona vimewafanya wengi kukosa riziki zao. Humphrey Mgonja anatueleza zaidi.
Kwa muda wa miaka 800 makanisa haya yanayojengwa kwa mawe makubwa yamekuwa yakiwavutia wanaohiji Ethiopia. Makanisa haya 11 yanapatikana katika milima ya kaskazini. Inasemekana yalijengwa kwa lengo la kuwa na Yerusalemu mpya. Tangu kutangazwa kuwa miongoni mwa orodha ya UNESCO maeneo yanayostahili kuhifadhiwa katika miaka ya 70, Lalibela ni kati ya maeneo yanayovutia sana watalii nchini Ethiopia, na maelfu ya watalii wa kimataifa hufika kila mwaka. Lakini ghafla mambo yamebadilika kufuatia matatizo kadhaa. Kwanza, janga la COVID likasitisha usafiri wa kimataifa na kisha vita kuzuka. Mwezi Agasti mwaka jana, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilianza katika eneo jirani la Tigray. Vilisambaa na wapiganaji wa Tigray walidhibiti eneo hilo. Ilichukua zaidi ya miezi 5 kwa serikali kudhibiti tena eneo la Lalibela. Lakini huku ikiwa ni vigumu kutabiri kitakachotokea, watalii bado hawajarudi na ambao mji huu unawategemea.
As I am actually 47 years old,
Mimi nina umri wa miaka 47. Sijawahi kushuhudia wakati kama huu maishani mwangu. Mambo yamebadilika kabisa baada ya vita. Afadhali niwe katika janga la COVID badala ya vita. Naweza kusema Lalibela sasa imo katika hali mbaya.
in a time of dark age, I can say that.
Na wengi mjini hawana uwezo wa kujikimu kimaisha. Kwa miongo mitatu, Zete Zebegna amefanya kazi kama mwanamuziki wa kitamaduni Lalibela, akiwatumbuiza watalii kwa kutumia ala za muziki wa kitamaduni. Sasa hana kazi.
Ninaweza kufanya nini? Siwezi kufanya lolote. Hata nyakati ambazo mambo yalikuwa magumu, kulikuwa na harusi. Sasa hamna sherehe wala harusi, hamna starehe za usiku, hamna lolote, hamna kitu, hamna wageni, ila wakazi wa hapa tu ambao wameathiriwa kwa vita. Hizi ni nyakati za shida, hali ni ngumu.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia vimeanzisha hali mbaya zaidi kibinadamu duniani. Watu hapa, kama ilivyo katika maeneo mengi ya kaskazini nchini Ethiopia, wanatamani sana hali irudi kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini kwa hilo kufanyika, kwanza lazima vita kukomeshwa. Humphrey Mgonja, BBC.